Natafuta kukuambia mahali fulani fulani hauwezi kumpata Mungu. Kuna mahali ambapo hata ukikaa utamwona Mungu, hata ukilala usingizi utaona mkono wa Mungu, hata ukisimama utaona mkono wa Mungu, hata ukiimba utaona mkono wa Mungu, na hata ukiabudu utaona mkono wa Mungu. Lakini kuna mahali pengine, ndugu yangu, hata ufanye iwezekanayo, hautaona mkono wa Mungu. Fasi ya kwanza huwezi kuona mkono wa Mungu katika ulevi, fasi ingine katika uongo, fasi ingine katika uasherati na uzinifu, fasi ingine maisha ya uchawi, fasi ingine maisha ya unafiki, fasi ingine maisha ya kudharau wengine. Hauwezi kumpata Mungu. Mahali ingine hauwezi kumpata Mungu, maisha ya kuteta watu. Ndugu yangu mpendwa, mahali gani umesimama? Maisha yako yako namna gani? Je, katika uongo au hapana? Unaishi katika uongo au hapana? Mungu amependa utoke mahali ulipo. Mungu amependa uondoke katika shida yako. Na hata niko naongea, wengine wanafikiria kwamba hiyo neno haiwagusi, haiwazuru hata kidogo, sababu sisi wote siku ya leo tunajiita kwa Wakristo, tunajiita kwa wakamilifu. Ukaambia mtu kuhusu dhambi, akwambia niko Mkristo sababu nimeenda kanisani siku zote, na sababu nimeenda kanisani siku zote mimi sina na dhambi. Ukimwambia Mungu mtu tengeneza maisha yako, anaangalia maisha ya mwingine. Ukiambia mwingine, ndugu, hiyo neno ni lako, anasema hapana, si mimi, mimi niko msafi, maisha yangu ni mzuri kabisa. Ndugu yangu mpendwa, sikiliza, nina habari kwa ajili yako. Hiyo shida imekupata usiku na mchana, inawezekana kuna mambo mengine unapaswa kutengeneza. Hiyo shida imekupata usiku na mchana kwa sababu maisha yako huyatengeneza mbele ya Mungu. Mungu amenituma nikwambie wewe, ndugu yangu mpendwa, usifanye moyo wako kwa mgumu. Tengeneza maisha yako mbele ya Bwana, tengeneza maisha yako mbele ya Bwana. Toka katika Misri, toka katika Misri, toka katika uongo, toka katika kiburi, toka katika kudharau wengine, toka. Hacha maisha ya uongo, hacha maisha ya unafiki. Kila mara unapokaa peke yako, mawazo mabaya ndio yanapata nafasi ndani mwako. Ndugu yangu, leo ni siku ya wewe kutoka. Leo ni siku ya wewe kutoka Misri. Je, hauoni vile umeteseka? Hauoni vile shida imetawala nyumba yako? Hauoni vile unadharauliwa mahali pote? Umejitenga na kwa yule anayeweza kukutetea. Kama Bwana akukutetea, ni nani atakutetea? Kama Bwana akukutetea, nani mwingine anaweza kukutetea? Kama Bwana kukuwa upande wako, nani atakuwa upande wako? Au kama Bwana kukusaidia, je, unafikiria nani atakusaidia? Nani atakusaidia? Nani atakusaidia? Mungu amesema ondoka mahali ulipo sasa, ondoka mahali ulipo, ondoka mahali ulipo, ondoka mahali ulipo. Acha mambo machafu, acha yote yanakutenga na Bwana wako. Bwana amesema ondoka, ondoka, ondoka. Bwana amekuhitaji dada yangu mpendwa, Bwana amekutafuta, Bwana amekutamani. Ondoka, badilisha maisha yako. Hauoni mambo yanaendelea duniani? Hauoni vile dunia yameharibika?
Huoni vile dunia yamechafuka? Hata maisha ya maombi kwako inakuwa kidogo. Unafikiria vile umepata chakula kila siku ni kusema dunia inakuwa mzuri. Dunia imeharibika, dunia imeharibika, dunia imeharibika. Fungua macho na uone. Kaanza ona dunia inakubali ikisema mwanamke na mwanamke waoane, mwanaume na mwanaume waoane. Umeona wameanza enda zaidi na zaidi, tena kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndugu mpendwa, hauoni mahali gani dunia imeelekea? Tengeneza maisha yako. Tunabakia na muda mchache sana, tunabakia na muda mchache sana. Neno la Bwana linasema ukishaona machafuko yameingia hekaluni, ujue ya kwamba mwisho umefika, mwisho imefika. Kwa nini umeshindwa tengeneza maisha yako? Kwa nini umeshindwa tengeneza maisha yako? Woga wa Bwana umepotea, hakuna tena tauoga ndani ya maisha ya watoto ya Mungu. Ukimwambia tubu dhambi, inakuwa kama vile unamtusi. Ukimwambia acha maovu yako, inakuwa kama vile unamdharau. Tengeneza maisha yako. Leo ni siku ya wewe kutoka. Leo ni siku yako ya kutoka. Sikiliza niwaambie, tunabakia na siku kidogo tu. Acha nikwambie kitu ambayo inaweza kukupoteza, kwa sababu kila siku unajifikiria kuwa kwamba wewe ni mkamilifu. Kila siku unafikiria wewe ni mtakatifu. Kila siku unajifikiria wewe hauna na dhambi. Kila siku unajifikiria ndani mwako hamuna maovu, na neno la Mungu linasema hakuna yule anayeweza kujitangaza mbele ya Bwana kuwa mtakatifu. Nitarudilia neno moja ninazoea kuambia kila siku. Hiyo siku ya mwisho Wakristo wengi watalia na watabakia wakishangaa, watasema namna gani mimi Bwana ameniacha? Wengi kabisa watalia, mimi sababu gani Bwana ameniacha? Kuna sura moja katika Biblia Mungu aliwekea ni Wakristo tu, sio kwa ajili ya wapagani. Siku hiyo ya mwisho, asema Bwana wa majeshi, wengi watakuja wakiniambia, Bwana, si niliondoa mapepo kwa jina lako? Si nilitangaza injili kwa jina lako? Si nilikuwa naenda kanisani kila siku? Si nilikuwa nasikiliza neno lako kila siku? Si nilikuwa naomba kila siku? Si nilikuwa nasoma lako kila siku? Nami nitawaambia waziwazi, asema Bwana, ondokeni mbele yangu ninyi mtendao maovu, kwa maana sikuwajua hata siku moja. Ndugu yangu, hiyo neno Mungu akwambia wapagani, sababu mpagani hautamwona kanisani. Hiyo neno Bwana akuambia mapagani, kwa sababu wapagani hautawaona kuomba. Hakuambia wapagani sababu hautawaona kufunga kwa kuomba. Wapagani sababu hautawaona kisoma neno la Mungu. Mpagani hautamwona akipiga magoti. Mpagani hautamwona mkanisa, bali alisema ni kwa ajili yako wewe unaisikiliza kila siku neno la Bwana Mungu wangu. Anasema ondokeni kwangu.
Unajifikiria kuingia kanisani ndiyo maana Mungu anakukubali. Haijatosha, haijatosha. Ndugu yangu, ninakuambia mambo haya ili siku ya mwisho wewe usishangae kuachiliwa na Bwana. Tengeneza zaidi maisha yako, tengeneza maisha yako, mtu asikudanganye. Unaweza kushanga siku ya mwisho watoto yako wamenyakuliwa, wewe umebakia. Umeweza shanga siku ya mwisho watoto wamebaki, mzazi amenyakuliwa. Umeweza shanga siku ya mwisho mwanaume ameenda, mke amebaki. Umeweza shanga siku ya mwisho mwanamke ameenda, mume amebakia. Ndugu yangu, tengeneza maisha yako. Unafikiria kuwa pamoja na Mungu, lakini Mungu hayupo pamoja nawe. Nitawapatia tena mfano ninazoea kuambia kila siku. Unaweza sema unamjua President Obama, lakini Obama hakujui wewe, hajui hata kama wewe uko duniani, hajui hata jina lako. Vile vile na hiyo siku kamwambia Bwana, mimi nilikuwa nakujua, naye atasema ondoka mbele yangu wewe, sikuwahi kukujua hata siku moja. Ndugu yangu, ogopa neno kama na hiyo. Hiyo neno ikakuwa juu ya maisha yako ndugu. Bwana akikutupa nani atakupokea? Nasema Bwana akikutupa ni nani atakukubali? Bwana akikukataa nani atakukaribisha tena? Ndugu mpendwa, tengeneza maisha yako. Usiniambie kwamba wewe ni mtoto, usiniambie kwamba wewe ungali kijana, usiniambie kwamba wewe umeshazeeka, usiniambie wewe hauna na nguvu. Ninakuja kukwambia kama sauti ya Bwana, tengeneza maisha yako ili upate kuona uso wa Bwana. Toka katika uzinifu, toka katika uongo, toka katika unafiki. Bwana amekuhitaji. Ndugu mpendwa, Mungu amesema toka, toka, toka. Nitakuuliza, maisha yako iko namna gani? Wengi wanasema ninampenda Mungu, lakini matendo yao inaonyesha kwamba wamemkataa Mungu. Ukampenda Mungu, utapitisha muda wote mbele yake. Ukampenda Mungu, hautakosa maombi. Ukampenda Mungu, hautakosa kutoa chakumi yako. Ukampenda Mungu, hautakosa kuja bila na sadaka mkononi mwako. Ukampenda Mungu, hautadharau wengine. Ukampenda Mungu, utakuwa mtu wa maombi nyumbani kwako. Ukampenda Mungu, utaleta maombi katika nyumba yako. Ukampenda Mungu, utafundisha watoto yako njia ya Bwana. Ukampenda Mungu, hata mume wako, hata mke wako, utafanya iwezekanayo aweze kumjua Mungu wa kweli. Bwana amesema, watu hawa wameniabudu kwa midomo tu, bali mioyo yao iko mbali na mimi. Bwana amesema, toka sasa, toka katika hiyo maisha, toka katika hiyo maisha. Umekataa wakikwambia ni wakati wa kuomba msamaha, umekataa kuomba msamaha sababu mchungaji wako alikwambia wewe umeshabatiziwa utaingia mbinguni. Wakikwambia ni wakati wa kuomba msamaha, umekataa sababu mchungaji wako alikwambia ya kwamba wewe ni mkamilifu. Umekataa kuomba msamaha sababu ukilala wamekwambia wewe ni mtoto ya Mungu. No, usichelewe. Kumbuka siku ile niliwaambia watu walikuwa katika dhambi, wanakuwa naacha dhambi yao, wanakimbia kwa Kristo. Walikuwa wanadharau watu, wamekimbia sasa leo kwa Kristo. Walikuwa wanatesa watu, wamemkimbilia Kristo. Wameona Katika dunia hamuna faida yoyote, katika dunia hamuna baraka yoyote, katika dunia hamuna usalama wowote. Waliona ya kwamba nikamkimbilia Yesu ndio nitapata baraka, nikamkimbilia Yesu nitapata furaha, nikamkimbilia Yesu nitapata uzima wa milele. Lakini wewe umekuwa umekimbia Kristo. Wakikwambia kuja kwenye maombi ni mpaka wakusukume. Unakuwa unaleta visababu, unamdanganya hata mchungaji asema mimi sina wakati, niko nachunga watoto. Ndiyo, mchungaji wako atasikia, lakini Mungu hawezi sikia. Mimi nimechoka, ndiyo, mchungaji wako atasikia, lakini Mungu hawezi sikia. Hata visababu, hata visababu, hata visababu. Twende kuomba, hapana. Kunyumba hakuna mtu atawakia na watoto. Twende kuomba, hapana. Nimesikia, nimechoka. Sikiliza nikwambie ndugu, sikiliza nikwambie ndugu, Mungu weko nalia usiku na mchana kwa ajili yako. Ninakwambia Mungu weko nalia usiku na mchana kwa ajili yako. Mungu eko na kutafuta, sema siku gani mtoto yangu huyu atakubali neno langu? Siku gani mtoto huyu atakubali kutubu dhambi zake? Siku gani nitampata? Ndugu yangu, Mungu analia usiku na mchana, namna gani anaweza kukupata? Ametuma watu na watu wakubiri Injili, lakini umekataa. Amekuletea shida na matatizo ili ubadilike, lakini umekataa. Mungu amekutafuta kwa njia yote, lakini umetia moyo wako mgumu. Ndugu yangu mpendwa, ingelikuwa heri legeza moyo wako kupitia neno hili, uache Kristo apate nafasi. Ninakwambia mara nyingine, Kristo anakuhitaji ndugu. Yesu amekuhitaji. Hakuna mahali ingine unaweza pata utulizo isipokuwa katika Kristo, na hakuna njia ingine unaweza kumwona Baba usipopitia kwenye Yesu Kristo, mwana wa Mungu wetu. Kwa hiyo dakika maisha yako iko namna gani? Kwa hiyo dakika umesimama wapi? Kwa hiyo dakika, kwa hiyo dakika maisha yako iko namna gani? Maisha yako iko namna gani? Je, unamwamini Mungu? Sikia verse ingine, sura ingine mu Biblia inanipatia woga. Anasema mkipenda kujua wale wananiamini, asema hizi ndiyo ishara zitafuatana na wote wanaoniamini mimi, wanaoamini kwa jina langu, watafukuza mapepo, wataombea wagonjwa na wanapata uponyaji. Je, una uwezo wa kuondoa mapepo? Ndiyo, unamwamini Mungu. Je, una uwezo? Kapepo kamoya kanakusumbua na unamungoja Kristo. Mungu anapenda ufanye hatua ingine moja mbele yake. Fanya hatua ingine moja mbele yake. Fanya hatua ingine moja kwa kutafuta uso wa Bwana. Fanya hatua ingine moja ukitafuta uso wa Bwana. Neno lake linaniambia mtafuteni Bwana maana amepatikana, muite kwa maana yupo karibu. Na mtu muovu aache maovu yake, naye amwelekee Bwana. Ndugu yangu, sijui makosa yako, sijui maisha yako iko namna gani, sijui roho yako namuelekezea nani, sijui ni nani anayetawala moyo wako, sijui ni kitu gani kinatawala roho yako, sijui ni kitu gani nakusumbua ndugu. Siku hizi za mwisho watu wanahangaikia kazi sana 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 kuliko Mungu, na neno lake linasema Mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, kwa akili yako yote, kwa mawazo yako yote, kwa nguvu yako yote. Bali tunapenda dunia, tunapenda kuwa na magari, tunapenda kuwa na manyumba, tunapenda kuwa na watoto, tunapenda kuwa na makazi. Kwa akili zetu zote, kwa mawazo yetu, tunatumia akili zetu zote ili tupate pesa, tunatumia nguvu yetu yote ili tupate kazi, tunatumia yote iwezekanayo ili tuweze kupata mambo ya dunia, bali kwa ajili ya kumpata Kristo hakuna yule anayehangaika, hakuna yule anayefunga kwa ajili ya kupata Kristo, hakuna yule anayehangaika kwa ajili ya kumpata Mungu. Ndugu mpendwa, na unangojea kwenda mbinguni, nitakuuliza, Yesu tu akikuja sai kwa hiyo dakika niko hapa mbele, utainuliwa au utabakia? Utaenda au utabakia? Hiyo swali nitapenda ujiulize kabisa ndani ya moyo wako, hapana kwa midomo tu. Je, utaenda au utabakia? Je, uko tayari au hapana? Paulo amesema, ni nani aliyewaloga? Ni nani aliyewaloga? Unafikiria ya kwamba uko na Kristo, kumbe Kristo hayupo. Ndio maana amesema kila siku ninabisha mlango, napiga hodi kwenye mlango ya moyo wako, napiga hodi ndugu. Hiyo dhambi ambayo uko natembelea leo, hamuna baraka yoyote. Unatamani kutembea na wanaume wa watu, hamuna baraka yoyote. Unatamani kuiba mali ya watu, hamuna baraka yoyote. Unatamani kudanganya watu, unazania utapata faida. Ndugu mpendwa, katika uongo hamuna faida yoyote, bali muna laana na mateso na shida na magonjwa yote yatakufata, sababu umemfungulia shetani mlango. Leo Bwana amenituma nikwambie ndugu mpendwa, badilisha maisha yako, badilisha mwenendo wako, mwelekee Kristo. Anakuhitaji. Kristo amekutafuta wewe na nyumba yako. Hata wakati niko naongea hapa, mtu mwenye kuwa na haja ya kuona uso wa Mungu, hiyo neno inapaswa kugusa roho yake. Mtu mwenye kuwa na lazima ya kuona uso wa Mungu, hiyo neno inapaswa kumpatia woga. Mtu mwenye kuwa na lazima ya kuona uso wa Mungu, akisikia neno hiyo anaweza hata atetemeke. Mtu mwenye kuwa na haja ya kuona uso wa Baba anaweza hata akatetemeke na machozi yanaweza kumtoka. Petro alimkana Yesu, baadaye alilia, sababu alimkana Mungu, sababu alimkosa Yesu, sababu alikosa kuishi pamoja na Yesu, sababu alijitenga na Mungu wake. Petro alilia. Lakini wewe unaishi katika uongo, umecheka. Umeishi katika kutesa watu, umecheka. Umeishi katika kudanganya watu, umecheka. Umeishi katika uzinifu, nawe umeona furaha. Umeishi katika ulevi, umeona furaha, sababu jirani yako wamekupigia makofi. Ndugu yangu mpendwa, ni aibu yako kunajipangia. Fungua moyo wako kwa Kristo. Fungua moyo wako kwa Kristo. Mnapenda muone malaika ashuke awatangazie injili ndio mtasadiki? Mnapenda kuona malaika ashuke asimame hapa awaambie utubu dhambi zako, Yesu anatafuta kuja, ndio utakubali? Tajiri moja alijikuta anakuwa kwenye moto na akamwambia Abrahamu, umtume Lazaro ende akaambie ndugu zangu waache dhambi ili wasikuje katika moto ambayo mimi niko. Sababu huyo tajiri alikuwa anateseka, lilia usiku na mchana, na hata alikosa hata na maji ya kunywa. Alafu Abrahamu akamwambia, ndugu zako na kaka yako huko duniani weko na wanabii, weko na watumishi ya Mungu, wakishindwa kuwasikiliza, hata mtu afufuke kutoka wafu akiwatangazia injili hawataamini. Ndugu yangu mpendwa, nimekuja kukwambia kama vile kinywa cha Mungu hapa nimesimama kwa kama vile sauti ya Bwana. Usipokubali neno hili utahukumiwa. Usipokubali neno hili utahukumiwa. Kubali, hii ni neno la uzima.
Mungu amesema acha mambo uko nafanya, toka katika dhambi na muelekee Kristo, hapo ndiyo utaishi milele. Haleluya! Je, neno hili linapata nafasi moyoni mwako, ndiyo au hapana? Je, uko tayari kuingia mbinguni au hapana? Asante. Je, uko naishi katika dhambi, ndio au hapana? Ndugu yangu mpendwa, hiyo maswali ninakuuliza sio kwa ajili ya sifa tu, bali ni kwa ajili wewe peke yako ujiulize vizuri. Hauwezi kujua kutoka hapa tunafanya accident na unakufa. Je, utaenda kwa nani? Kifo hakiwezi kukupigia kengele. Tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako ndugu. Hatari iko na wewe, hatari iko mlangoni kwako, hatari na kufata kila siku. Tengeneza maisha yako ili upate kuona uso wa Bwana Mungu wetu. Tengeneza maisha yako. Nitapenda nisimamie hapa kwa kukwambia neno moja tu. Mungu amekuita leo. Mungu amekuita leo. Mungu amekuita leo. Mungu amekuita leo. Utubu dhambi zako. Sababu gani wakati wa kuomba msamaha unasikia haya? Sababu gani wakati wa kutoa maisha yako kwa Kristo unaangalia jirani yako yule aliye kushoto au kulia kwako, unakuwa unasema watasema nini? Oh, wataniangalia. Oh, watanisema. Ndugu yangu mpendwa, toa maisha yako kwa Kristo, usichelewe ndugu. Kuna wimbo moja wanasema makapi yote hadi makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Hadi makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi dada yangu? Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa rafiki ya nani? Utakuwa nani atakukaribisha? Nani atakukaribisha? Nani atakukaribisha? Jenga maisha yako dada. Napenda dunia sana kuliko Mungu. Unakuwa unasema zamani nilikuwa naomba sana, lakini sasa siombaki tena. Zamani nilikuwa namtumikia Mungu, lakini sasa. Zamani nilikuwa muombaji, lakini sasa. Zamani sikuwa nakosa kanisa, lakini sasa. Zamani nilikuwa nafunga, lakini sasa. Zamani nilikuwa namna hiyo, lakini sasa. Basi Mungu akubariki wewe unayekubali neno hili. Ni Mungu alinituma ile nikuonye mara tena. Amenituma nikuje nikuonye. Inawezekana ndiyo maonyo ya mwisho kwako. Inawezekana siku ya leo ni maonyo ya mwisho kwako. Mungu amesema nikuonye, tengeneza maisha yako. Mwenye kuwa na masikio ya kusikia na asikie, na mwenye kuwa na moyo wa kukubali akubali yale neno ambayo Roho wa Mungu anayoambia makanisa. Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Basi tusimame. Ndugu yangu mpendwa, sio kukukaza, sio kukusukuma. Naona mtu ambaye alialikwa kuona uso wa Mungu, neno inapataka nafasi ndani mwake. Mtu ambaye jina lake limeandikwa mbinguni, akisikia mahubiri atasema tu, ishi ni mimi beko nanyambia, sababu sina tena maisha ya maombi kama mbele, sababu simuombaki Mungu kama zamani. Nilikuwa ninaomba Mungu sana. Mtu mwenye ambaye jina lake limeandikwa mbinguni atasema, hiyo ni mimi, Baba unisamehe. Kama umejua neno hili ni kwa ajili yako, utaomba msamaha kama vile Mungu amekwambia tubu kisha nikuchukue. Inawezekana kisha kutubu kwako leo hapa na Mungu anakuchukua. Kama vile ninakwambia leo inaweza kuwa siku yako ya mwisho kwa neno hiyo ya kukuonya ili ubadilishe maisha yako. Tubu dhambi zako kama vile leo ni siku yako ya mwisho. Usisikie haya, ni kwa ajili ya wokovu wako. Usisikie haya, ni kwa ajili ya uzima wako. Basi tuombe msamaha mahali.
Watarajia siku kubwa, siku ambayo dunia inakwenda kutikisika, siku ambayo mataifa wataitazamia. Waliomchoma na waliomuuzi Yesu, siku hiyo wote wataitazamia. Ni siku kubwa kwa wababa, ni siku kubwa kwa wamama, ni siku kubwa kwa vijana, ni siku kubwa kwa watoto. Siku hiyo hakutakuwa soko, siku hiyo mabarabara zitafungwa, siku hiyo ambayo Bwana atashuka na mwaliko mkubwa. Sijui rafiki utakuwa wapi na mabaya wewe. Tunaitarajia siku njema, siku ambayo watakatifu watakwenda mbinguni kumulaki Bwana hewani. Siku hiyo naitamani Baba. Haleluya, haleluya.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Jua litazimika siku ile ya mwisho, na utasikia Injili.
Haleluya.
Siku moja mavuno yataisha kabisa, baada ya hayo hukumu. Oh yeye Baba, jua litazimika siku ile ya mwisho, na utasikia
Yelelelele Baba.
Rafiki yangu, utakuwa wapi? Kumbuka matendo unayoyatenda hayalingani na wokovu. Utakuwa wapi siku zikikaribia zibaya?
Yes!
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyamaza huko, uliyelikataa neno nzuri la Mungu utakaa wapi milele?
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu zitakaponyama za ukolelele Baba, uliyelikataa neno zuri lake Mungu utakaa wapi? Yelelelelele Baba.
Baba yangu bali makali yatapwa motoni, rafiki utakusanya ngano, utakusanya ngano Baba. Bali makapi, oh yeah, yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
Haleluya.
Yesu, utakapochukua kanisa lako usiniache, na ngoja na kesha kila siku, usiniache Baba. Haleluya.
Watu wote wa Mungu wafikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu, wataimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumshangilia Mwokozi. Watu wote wa Mungu tufikapo mbinguni kukaa pamoja na Yesu. Oh yeye Baba, tutaimba kabisa kwa sauti ya nguvu kumushangilia. Oh iyelele Jehova Shama. Oh yeah. Yeshua Mashiach. Oh. Mwanaume mwasi nakutamaniwa,